Tunaimba bila kujijua wakati baadhi ya kwaya zikiimba, kwa maana ya kutushirikisha. Na mwenyekiti vile vile wa UKWAKATA Bwana Deo Rwechungura naye amesema wakati anatoa neno la utangulizi kwamba kuimba kwa kumtukuza Mungu. Na mimi hili nalisisitiza kwa sababu hili ni tamasha, na tamasha nilijaribu kuangalia maana yake jana kwenye kamusi au kwenye mtandao ukisoma. Tamasha ni concert kwa kizungu. Na wanasema kwamba concert ni mkusanyiko wa kufanya tendo kama hili mbele ya hadhara, public. Kwa hiyo wakasema tofauti ya tamasha na show au concert and show, tofauti ya tamasha na onyesho ni kwamba kwenye tamasha tunashirikishana, kwa maana tuna vikundi tofauti, kwaya tofauti hapa. Hakuja kwaya moja aweze kufanya maonyesho yake hapa kama Twanga Pepeta, bali tumekusanyana kwaya mbalimbali na wale wapenzi au washiriki wa kuimba japo sio wanakwaya, ili tuweze kushirikishana kilichotokea. Na nimeona majibu hapa na wenyewe mmeshuhudia kwamba wakati wanaimba baadhi yetu tulikuwa tunaimba kwa sauti tukiwafuatia, na baadhi yetu tukiimba moyoni. Sijui mnaelewa eh? Kwa hiyo ndio maana ya tamasha, concert. Lakini tunarudi kwenye lengo kuu kwamba hilo hasa ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na unavyoona watu tunaguswa, kwa maana ya watu kuanza kuimba ni dalili moja kwamba utakatifu ndo unaletwa kwetu na Mungu tunayemtukuza leo hii. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana hayo nimejifunza hilo kwamba tujiepushe kufanya tamasha kama maonyesho labda, ambacho naweza nikasema tofauti na bendi za mitaani. Hatuji kuburudika, si ndio jamani? Mbona mwitikii? Hapa tunakuja kufanya nini? Kusali, kwa sababu kuimba vizuri ni kusali mara mbili, si ndio jamani? Kwa hiyo dalili ndio hizo ambazo tunaziona kwamba hapa tunakuja kusali. Tunamshukuru Baba Paroko wetu, mratibu wa liturujia Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Father Stephen Kawombe, kwa kupata, niseme kwa kuja na wazo hili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ametuwezesha kusali leo kama familia moja siku ya familia takatifu. Ni muujiza wa siku nadhani. Kwa hiyo nawapongeza kwa wazo hili na tulivyokusanyika. Sasa katika kwaya zilizofanya awamu ya mwanzo, kwa kweli zimefanya vizuri zote, na naweza nikasema kila kwaya ina uzuri wake. Kweli si kweli? Hatushindani, ndio maana sio show hapa eh? Sawa eh? Ni concert, ni tamasha. Tamasha la kushirikishana vipaji. Kila mmoja ana kipaji ndani ya kwaya, vile vile kila mwanakwaya ana kipaji. Tusione wivu ukiwa na mwanakwaya ambaye ana uwezo fulani wewe hujaupata, si ndio eh? Vile vile kwaya kila mmoja ana uwezo na uzuri wake kama mlivyoshuhudia hapa, si ndio? Cha msingi ni maandalizi mazuri, si ndio jamani? Kwa hiyo ambacho nimeweza kuona, sitataja kwaya wala nini, lakini mambo ya jumla kiasi niliyoyaona. Kwanza moja ambalo mimi huwa nasema mara nyingi, na juzi tuliongea na watu wa Jugo Media ambao tuko nao leo, kwamba hamna faraja ambayo mimi binafsi naipata ninapoona kuna vijana wanaoibuka wenye vipaji vya mziki wakiimba vizuri na kuonyesha utaalamu wao kwa namna mbalimbali za kuimbisha au kutiribu, za kupiga vinanda na ala mbalimbali. Vipaji hivyo tunapewa na Roho Mtakatifu. Tunapaswa tuvilee, tuvikuze, si ndio eh? Kwa hiyo basi katika kuimba nimeona vijana kwaya kwa mfano ya Gonzaga Kigamboni, wale kimsingi ni vijana, na MC amewaangalia vizuri akawapa sifa fulani kwa wale mliokuwepo, lakini mmeona kazi nzuri wanayoifanya, ile faida au wana take advantage ya nguvu ya kijana, umri, si ndio eh? Na hiyo unaweza kuiona tofauti yao na kwaya zingine ambazo zina bahati ya kuwa na mchanganyiko wa vijana na watu wazima au wazee kama sisi. Mnaweza mkaona kwaya iliyomaliza mwisho. Nimejaribu kulinganisha ya mwanzo kule na ya mwisho. Ya mwisho ina mchanganyiko maalum, vijana wamo na kina watu wazima na wazee kama sisi wamo. Tumshukuru Mungu kwa hivyo vipaji ambavyo tunashuhudia.
Na katika hayo basi utaona ile kwaya ya vijana wana uimbaji wao ambao kuna uzuri wake fulani. Sijui kama mnanielewa. Unaona wanaimba, wanatoa sauti kweli, wameshiba ugali, kama ni ugali sio ndizi tunazokula wengine. Vijana bado wana nguvu. Lakini ukija upande wa watu wazima kama kwaya ya Sabere, wao ni mchanganyiko. Unapata laini laini, sauti nzuri nzuri, wanaenda juu sana bila kwa hiyo kuna uzuri wa kila kwaya kwa kweli. Kwa hiyo nafarijika kwamba ni dalili ya kwamba hatuamini. Mimi mwaka huu ni mwaka wa 54 kwenye kuimba. Nilianza mwaka 1965 samahani. Kwa hiyo tulivyoanza huko zamani na leo ukiangalia hali ya uimbaji Tanzania ni tofauti kubwa sana. Kitu kwaya hakikuwepo. Kitu kwaya hakikuwepo. Sio wala story, mimi nimeshuhudia. Na mzee wangu kaka yangu hapa ni shuhuda kweli. Kwa hiyo tunapoona leo vikundi kama watu wengi kiasi hiki wanaimba, tumzidi kumshukuru Mungu kwa baraka anazotujalia Tanzania. Na ukienda nchi zilizoendelea huko tulikojifunza nota zao, kwa mfano, kule kwaya zipo lakini si nyingi na nzuri, mimi niseme kama hizi za hapa. Tulikuwa tunaongea na mwenzangu hapa kwamba mnaona Mungu anavyoleta vipaji vya aina yake hapa. Kwa mfano wameimba baadhi ya nyimbo ambazo zimetoka huko magharibi za wazungu, lakini wameweka ala na uimbaji ambao kweli ni wa utamadunisho, unafurahi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnaona hapa Afrika Mungu anazidi kutujalia kuendeleza vipaji vyetu. Kuna kitu kimoja ambacho ningesema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo labda tunaweza tukajifunza kwa wengine. Kuna baadhi ya kwaya mtaona tofauti wanapoimbisha wale viongozi, anayemtiribu tunasema au conductor pale, kuna alama mbalimbali ambazo huwa zipo kwenye wimbo, expressions. Kwa hiyo ni vizuri mmeona wengine wanazitumia vizuri sana na wengine hawazitumii. Kwa hiyo hilo ni moja nimeona. Kwa hiyo tujifunze. Labda swala lingine ni kwamba hapa tumekusanyika, kuna mambo ya kujifunza. Ndio. Kuna waimbishaji mbalimbali mmewaona waliotangulia. Wimbo ukiandikwa unaweza ukawa na alama mbalimbali. Una time signature au alama ya wakati. Inabidi mkono uonyeshe kwamba hiyo ni 3 kwa 4 au 2 kwa 4 au 4 kwa 4 au 6 kwa 8 au 6 kwa 16. Uzitofautishe. Wataalamu wenzangu mnajua, mimi wanasema walimu wa kwaya na viongozi kama mwenyekiti na nani ni wachungaji. Wanakwaya ni watu wazuri sana, wao wanasema ni kondoo. Wao wanasubiri utawaambia nini watafanya. Kwa hiyo tukiboresha hayo, mmeona baadhi ya kwaya nzuri hapa zina walimu ambao anatulia tu, mkono ndo unafanya kazi, si ndio? Hivyo ni vitu tujifunze, tuanze kuviona. Tunaweza tukawaona wale wanaojua wakatuelekeza, si ndio jamani? Alafu wakati mwingine wimbo wanasema una expressions. Kuna sehemu ya kutumia nguvu, sehemu ya kwenda sauti ya kiasi, sehemu ya kwenda kwa sauti ya chini, ngoma. Kuna kwaya zinatumia vizuri ala. Ala hazifuniki kwaya. Sijui mmeona eh? Lakini kuna wengine wanaweza wakapiga hapa mpaka ukasikia masikio, ukatafuta pa kutokea, lakini inabidi ukae kwa sababu muda haujaisha. Kwa hiyo matumizi ya ala, maana ya kwaya ni kwamba ni muunganiko wa uimbaji pamoja na vyombo viweze kuwa na mwafaka unaoendana. Kuna wapiga vinanda wazuri sana kwa sehemu kubwa waliopiga. Hawapasui. Nadhani mnajua upigaji kinanda wa kupasua. Sijui kama mnanielewa wengine. Unakuta kinanda kinashindana na wanakwaya, actually ndio shida nyingine huwa tunaipata siku hizi. Kwa hiyo ni vitu tumejifunza, lakini wengi sana wamefanya vizuri, wanatumia ala vizuri. Kuna ngoma za utamadunisho nzuri ambazo wamezitumia nyimbo za kitamaduni na wanapiga vizuri sana. Hivyo ni vitu ambavyo kwa huko tulikotoka miaka ya nyuma tulikuwa ni mara chache kuviona, na mimi nashukuru kwa kweli kwa kunipa fursa ya kuwepo leo. Kwa kweli sikutarajia kuona uzuri wa aina hii mpaka nikawa natamani kuja na tamasha lingine, sitakosa, Mungu atujalie.
Asante sana.
Alafu kingine ambacho ninaweza nikasema, hizi nyimbo tunazoimba ni maneno, maneno yana ujumbe, ni maneno yana ujumbe. Kwa hiyo tunapoimba inabidi wale waimbishaji wa tiribu, ndo narudia, upeleke katika hali ya kuonyesha sura ya ujumbe. Mara nyingi mziki ni mtumishi wa ujumbe, sio uwe na ujumbe wa masikitiko wewe uonyeshe ni furaha na burudani. Hapana.
Kama ni maneno ya kufurahi na nini, sawa kabisa, furahi ni sawa, lakini kuna yale ya masikitiko. Kwa hiyo tutofautishe, watu wasikie ule ujumbe na mziki wake unavyoupeleka ufanane. Kwa hiyo hilo ni changamoto moja nyingine nimeiona, iko kwaya nyingi, idadi ya waimbaji. Kuna kwaya sijui zinafanya mbinu gani kupata waimbaji idadi ya kutosha. Nikawa naongea na jirani yangu mmoja kwamba hivi mmefanyaje Chang'ombe Saveri mna waimbaji wengi kiasi hiki? Hiyo siri inabidi tuende wengine tujifunze. Kuna kwaya zingine zina idadi ndogo, lakini si hoja, pamoja na uchache wao wanachoimba kinasikika. Sijui kama tunaelewana. Kulikuwa na kwaya moja sitaki kuitaja, ilikuwa na idadi ndogo, lakini wanaimba unasikia kila kile kinachoimbwa. Kwa hiyo nawapongeza hata hao. Maana yake ni nini? Siri yake ni mwalimu anawafundisha vizuri, wanajua wanachokiimba, vile vile na mazoezi wanahudhuria, sio watoro. Kuna wale watoro wanaobebwa, tena wale wakija ndio wanaharibu, yani hasikii nota inayopashwa yeye wala haijui, anaimba anachojua. Matokeo yake anayejua anapunguza sauti kwa sababu anamharibu kichwani. Kwa hiyo mahudhurio tujitahidi, wanakwaya najua tuna shughuli nyingi, tuna kazi nyingi, lakini ninawapongeza kwa kujitolea kwenda mazoezi, hasa wale wachache nao nawapongeza kwa sababu wameimba, walichoimba tumekisikia bayana. Alafu kingine nilichoweza kuona ni kwamba kwetu kuna usemi, msiulize wapi, kule Bukoba wanasema enkoko eshonda ako eramila, enkoko eshonda ako eramina, yani eramila. Kuku huwa chukua kumeza atakachoweza kumeza. Kuku anachukua chini kiasi cha mbegu anayoweza kuimeza, si ndio jamani? Sasa maana yake nini? Umeona wanakwaya hapa wamekuwa watu wastaarabu kweli. Kila kwaya inachagua nyimbo inayoziweza. Unaweza kuuparamia wimbo ukakuparamia hadharani hapa, kweli si kweli? Lakini katika kuchagua hivyo bado na hizo nyimbo ndogo ndogo ni nzuri, uchaguzi wao na wanazimba vizuri, si mnaona eh? Lakini na wale waliochukua zile kubwa hawakuparamia, wameziweza. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tuwapongeze hasa nadhani walimu na wanakwaya mnaposhirikiana mkafanya huo uchaguzi na mazoezi ya kuthibitisha uwezo wenu. Mtiribu, kondakta wanaoimbisha, mmeona wako wa aina mbalimbali. Kuna kondakta ambaye anakuwepo pale mbele, ana ushawishi, waimbaji wote unaona wamemwangalia na wanamfuata. Lakini kuna mwingine anakuwepo kwa kweli anakuwa wanakwaya wanajua wanachoimba wenyewe, lakini yeye amesimama apiga mkono anaenda sawa. Sasa hii inabidi wale watiribu mjue wanakwaya wanaangalia nao. Kama huna kitu cha kuwashtua katikati, labda hapa unapunguza sauti unaongeza, watakuacha tu, hawatakuangalia. Lakini kama wanajua kwamba mahali fulani atapunguza mwendo au ataongeza sauti, akapayuka, yeye lazima kuangalie. Lakini mmeona aina ya watiribu waimbishaji tofauti, si ndio eh? Inapendeza. Organisti kwa ujumla nimeshasema, lakini sehemu kubwa waliopiga kinanda wanaonekana ni sehemu ya kwaya. Maana yangu nilishaisema awali kwamba organisti au mpiga kinanda anapashwa naye ajione yuko sehemu ya kwaya, asionekane yeye anaonyesha show akasikika kinanda peke yake huko utaalamu wake na akawazidi watu hawasikii kinachoimbwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani mpaka sasa hivi ni hayo machache nimeweza kuyaona. Tumsifu Yesu Kristo.